Ni Jumanne nzuri kabisa tarehe 6 mwezi wa 7 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema usajili kiungo mpya Azam kazi tu. Habari nyingine nasema saa 288 za presha ligi kuu bara. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Simba waitangazia vita KMC, wasuka mbinu za kuimaliza kazi mapema, wasuka mbinu za kumaliza kazi mapema, wafanyiwa tizi la maana. BMT watoa neno kwa vyama vya michezo. Na habari nyingine nasema wavu mbioni kuanza maandalizi African Championship. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yasema FA Cup tutaipiga Simba kwenye mshono, lakini Nabi aonya akieleza haitakuwa rahisi wekundu hao kukubali kutobolewa tena baada ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wachezaji washikilia kibarua cha Manara. Kisasi Italia versus Hispania nusu finali Euro 2020. Gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga hesabu kali. Hesabu za nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Gomez ya Hispania KMC Coastal. Rwanda yaanza na wenyeji wavu wa dunia. Kabadi watakiwa kucheza shuleni. Gor Mahia yashinda dabi ya mashemeji. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatega mabomu Kigoma. Fainali Simba Yanga zitakutana katika mechi ya fainali kombe la shirikisho. Na habari nyingine nasema riadha mguu sawa Olimpiki. Na habari nyingine nasema riadha mguu sawa Olimpiki, Pogba bado yupo Man U. Na Gomez yaigeukia KMC ni baada ya kupata kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans katika ligi kuu Tanzania bara. Endapo Simba watashinda mchezo dhidi ya KMC basi watakuwa wametangaza ubingwa, lakini wakitoa sare basi ngoma itaendelea kuwa ngumu. Gazeti la Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema TFF ya laani kauli ya Waziri Bashe. Manara asema tukifungwa tena Kigoma na acha kazi. Alisale asaka milioni 25 za kesi, yani ile kesi ya TFF. Diamond Platnumz akutana na wanamuziki maarufu Marekani. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi asema ijayo faster tu, asisitiza formation ya Kigoma ni balaa. Gomez ataka wote kambini. Ni KMC versus Simba Sports Club kesho Jumatano kwa Mkapa kuanzia mishale saa 1 kamili usiku. Na habari nyingine nasema Mauya amtaja Kapombe. Kiungo huyo amesema kuna jambo ambalo hawezi kufanyaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema beef la Pogba Varane ni shida. Edo na ishu ya mpili ni hivi. Ken macho yote kwenye kiatu Euro. Yanga versus F ndio mechi ijayo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale saa 1 kamili usiku. Euro 2020 leo Jumanne, Italia versus Hispania saa 4 kamili usiku uwanja wa Wembley. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema atabebwa tu, saini ya Haaland na ivirusha roho vigogo. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema kiungo Mkenya amalizana na Yanga, hatua da kimya kimya, ashuhudia dabi akiwa kwa Mkapa. Nabi andaliwa mikataba mpya Yanga. Mastaa Simba waipa Azam kiungo. Bao la Mauya la mtesa Gomez. Na habari nyingine nasema mzee Mpili atoa tamko zito ni kuelekea katika fainali ya FA huko Kigoma. Dalali amtaja Gomez kipigo cha Yanga. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne Tarehe 6 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.